Kwa sababu ni uchaguzi wa serikali za vijiji, hatutokuwa tunahitaji kutumia vile. Kwa yule mwenye nacho au yule ambaye bahati mbaya alikuwa hana, anatakiwa akajiandikishe. Hatutotumia vile vitambulisho. Kwa hiyo sifa za kuwa mpiga kura ni kujiandikisha kwenye daftari la kitongoji, kwa maana tena litapelekwa ngazi ya kijiji, na majina yenu yatabandikwa kwenye nini, vituo vyenu vya kujiandikisha, ambao ni hapa hapa Mwese, ofisi ya mtendaji kata na pale senta, kwa maana ya namba 2. Kwa pale mtaona majina yenu. Kama kuna mwananchi ambaye atakuwa hajaliona jina lake, kutakuwepo kuna marekebisho, ila lazima uwe umejiandikisha mwanzo. Kwa hiyo kila mwananchi anawiwa kufika pale na kujiandikisha ili kwamba awe kwenye ile orodha ya kupiga kura. Kwa hiyo tunawaasa wanakijiji wote kwa vitongoji vyote vitano mfike na kujiandikisha ili kwamba siku ya kupiga kura tutatumia yale majina. Lengo ni kuchagua viongozi ambao nini wametokana na kura za wananchi. Na sifa za mgombea itakuwa ni kuanzia miaka 21. Kwa kama una miaka kuanzia 21 na kuendelea, una sifa za kugombea ngazi yoyote ile, kuanzia mwenyekiti wa kijiji mpaka mwenyekiti wa kitongoji. Kwa hiyo vijana wenzangu, mabinti, wamama, wababa, wakaka, wote mnaruhusiwa mkachukue fomu, na fomu zitakuwepo kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7. Maana ukichukua unajaza, unairejesha, mwisho itakuwa ni tarehe 7. Kwa hiyo pale itakuwepo siku tena ya kampeni ambayo ni kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 26. Kwa hiyo kila mtu ambaye amechukua fomu amekizi vigezo atafanya kampeni zake na wananchi watamsikiliza, atapita nyumba kwa nyumba, ataitisha mikutano, alafu siku ya tarehe 27 tutajikaribisha kwa ajili ya nini? Ya kupiga kura. Kwa hiyo pale tutapiga kura, tutamchagua kiongozi wa kijiji mpaka wajumbe wa halmashauri ya nini? Ya kijiji ambao wanaunda wako 25.